Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, popote pale mnapoitazama klipu hii, klipu hii haizungumzii habari zingine tofauti na Qur'an. Leo ingawa tulifika mbali, lakini leo turudi nyuma kidogo, kwa dakika chache tu turudi nyuma kidogo. Leo tunataka tujifunze a'udhu billahi na bismillahi na mwanzo wa sura. Wataalamu wa ilmu hii ya tajwidi, wakati nipo mbele ya uso wa shekhe wangu Sheikh Harub Hamis hafidhahu Allah wa raah, alikuwa akitueleza habari za wataalamu wa hii fani ya tajwidi na namna ya kuisoma. Lazima uanze kwanza katika a'udhu billahi, unakuja bismillahi, unakuja na mwanzo wa sura. Na Sheikh Harbu akajaribu kutusomea mukaddima ambao mukaddima ule una mambo 10 ama mianzo 10, na katika ile mianzo 10 ikaelezwa kwamba katika ile mianzo 10 basi kila fani iwe ni fani ya tajwidi, iwe ni fani ya sarfa, iwe ni fani ya nahau, iwe ni fani ya hadithi, iwe ni fani ya, yani kila fani anasema ina mianzo 10. Ile mianzo 10 tutakuja kuieleza siku nyingine, sio leo. Ila leo sasa tumesema tunaingia katika kipengele cha a'udhu billahi, bismillahi na mwanzo wa sura. Katika utaalamu wa ilmu ya tajwidi liliulizwa swali. Swali ambalo limeulizwa ni kwamba atakapokuwa msomaji wa Qur'ani anaanza kusoma ile a'udhu billahi lakini na bismillahi na mwanzo wa sura, kuna njia ngapi? Wakasema hapo kuna njia 4. Kuna njia 4. Njia ya kwanza ni kuzikata zote. Kuzikata maana yake kuisoma a'udhu billahi pekee, bismillahi pekee na mwanzo wa sura pekee. Vipi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Umezikata zote. Lakini njia ya pili akasema ni kuunga bismillahi na mwanzo wa sura. A'udhu billahi maana yake unaisoma tofauti, alafu bismillahi unaenda kuiunga na mwanzo wa sura. Vipi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Unaikata a'udhu billahi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini njia ya tatu akasema ni kuunga a'udhu billahi na bismillahi. Vipi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na njia ya nne na ya mwisho akasema ni kuziunga zote.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hizi ndio njia nne ambazo atakazozitumia msomaji wa Qur'an pale anapokuwa anaisoma, anapoanza kuisoma Qur'an. Kwa siku hii ya leo kipande hiki cha kwanza tutaishia hapa, lakini tutaendelea kipande cha pili ambacho ni cha namna ya kuzitamka zile herufi, ile a'udhu billahi namna gani tuitamke. Kipengele ndo kitakacho kuwa kimejiri insha Allah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.